Ni rais wa taifa la Burkina Faso Ibrahim Traore akiwasili katika taifa la Niger ambapo amehudhuria mkutano wa nchi za muungano wa Sahel. Wengi ukoshwa na staili yake pindi anapotoa salamu. Ingekuwa ni hapa nchini Tanzania, staili anayoitumia pengine ingefahamika kama anatoa tano. Uimara wake na kuonekana kuwa si mtu wa kuyumbishwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa sifa zaidi. Tabia yake ya kujichanganya na kutaka kujumuika na watu zaidi, akitembea kwa kutumia gari ama wakati fulani akitumia miguu kama anavyofanya hapa, ni miongoni mwa mambo ambayo yanamtofautisha pengine na marais wengine katika bara la Afrika. Akiwa nchini Niger katika mkutano, waliozungumza wanasema uwepo wa Ibrahim Traore katika kiti cha rais wa taifa la Burkina Faso ni kama urejeo wa Thomas Sankara, kiongozi ambaye aliongoza taifa la Burkina Faso kuanzia mwaka 1983 mpaka 1987 alipouawa akiwa madarakani. Nchini Niger, Traore pamoja na wenzake, yani rais wa taifa la Mali pamoja na Niger, wamekutana katika mkutano wa kwanza wa nchi zinazounda muungano wa nchi za Sahel, ambapo katika mkutano huo inaelezwa kuwa mambo yaliyojadiliwa yanahusu juu ya kuendeleza nchi hizo na kuimarisha ushirikiano miongoni mwa mataifa hayo. Washiriki katika mkutano huo walijitokeza kwa wingi na wengi walimpongeza Ibrahim Traore kwa jitihada anazofanya za kurejesha ufanisi na nidhamu katika taifa, hasa mapambano na ushindi dhidi ya ugaidi katika taifa la Burkina Faso. Na wengi wanasema kuwa kurejea kwake ni muhimu kwa ajili ya ustawi wa taifa la Burkina Faso. Wewe ni muhimu na uwepo wako ni kama urejeo wa Thomas Sankara, na utakamilisha kazi ambayo imekwisha anza ya kulikomboa taifa la Burkina Faso na Afrika kwa ujumla.